Funza habari ya neema. Mwambie mwenzako, naijua neema? Au umezoea kusema naishi kwa neema? Kuna zaidi ya hiyo. Haleluya. Tunataka tujifunze neema. Neema haina hukumu. Haleluya. Neema haiangalii mtu aliyekosea. Neema ni utajiri pia. Neema ni raha, hasa ukijua. Hata kama hauielewi, wewe ikubali. Roho yake, roho ya neema inajua. Ukikubali inaingia automatically ndani yako, inaanza kufanya kazi. Utaanza kuona mabadiliko. Yesu oye. Tutajifunza zaidi. Tulijifunza kidogo siku ya Alhamisi habari ya neema na sheria. Tukaona kuna madhara kwenye sheria. Sheria ina madhara, sheria inafuatilia mambo mengi sana yaliyo mwilini. Sheria inaangalia umesuka nywele gani, umenyoaje. Sheria inaangalia gauni lako umevaeje. Sheria inasema umekosea, kwa nini umekosea? Sheria inashika hukumu, inatembea na kuhukumu kila siku, hainaga msamaha. Haleluya. Yesu. Sasa neema ni Kristo. Mtu aliyebeba neema huwa angalii madhaifu ya mwilini kwa mtu mwingine. Leo kuna watu wanatembea kwenye sheria, kila anapoingia ibadani, haingii ibadani, anakuja ibadani kwa kuangalia watu wamenyoaje, wamesukaje, wamevaaje. Hiyo ni sheria na iko kwenye mwili, na ikitawala sheria, neema inapotea. Neema ikiondoka, wewe kuwa maskini ni kawaida yako. Ukikubali neema, neema ina maisha rahisi. Hutapata shida, hutaumia kwa sababu ya fulani amenyoaje na yuko ibadani. Kwanza hutamuona. Neema ni sheria ya Roho. Haleluya. Mtu anajihukumu mwenyewe, akiona amefanya jambo lolote, inaanza kufanya kazi kuhukumu yenyewe, ina hukumu ndani kwa ndani. Ndio maana Musa hakuiondoa, anasema sikuja kuiondoa, nimekuja kuitimiliza, kuiweka iingie ndani kwa mtu, kwa asiwepo mtu wa kumhukumu mwingine. Neema, sheria kazi yake ni kufuatilia kila jambo la mwilini. Na ndio maana nilikwambia hata wazee wa kanisa wanaowekwa makanisani asilimia 99 ni kufuatilia mambo ya mwilini, mambo haya. Hatukatai kufundisha vitu vya mwili kama sehemu ya nidhamu katika mwili, lakini mambo makubwa yako katika neema. Maisha mazuri yako kwenye neema, ndio kwenye nguvu huko. Napoongea habari ya roho tunaiongelea neema pia. Na tunaposema habari ya neema ni Kristo. Haleluya. Na mtu yote anaishi neema lazima akubali kuua utu wa kale ili aanze kuishi katika utu upya. Utu wa kale una sheria nyingi, umebeba sheria nyingi. Na ndio maana niweka mifano hapa nikasema Mungu ametubariki sana, isipokuwa umri ambao watu wanao hauruhusu mtu huyo awe na mali, lakini ipo kanisani. Nikaonyesha na mfano na nitakuonyesha mfano pia. Sio mmoja, nitakuonyesha mifano mingi ili uelewe zaidi, neema ikuingie, ili ujue habari ya mambo ya roho. Unaposema mimi nataka niwe rohoni, utakuwa unaona kweli kwa rohoni kuna mambo yatatokea kwenye hiyo neema. Sheria ina mauti nyingi. Sheria naweza nikasema haina Mungu. Haleluya. Yesu. Ukijua hautahukumiwa na mtu, hutahukumu mtu. Wewe mwenyewe ukiona kuna kosa unaanza kujisikia vibaya. Ukiona hiki kitu akinibariki, wewe mwenyewe unaanza kujisikia vibaya. Hakuna anayekuhukumu.
Haleluya. Lakini sheria ya mwilini wote tutahukumiana hapa. Kila mtu ataona pungufu la mwenzake. Haleluya. Yesu, mtaelewa tu. Mtaelewa. Na nikasema ili tupate mambo yote ya maisha ya neema, hasara za sheria na faida ya neema, unasoma kitabu cha Warumi 7. Unaweza kuanzia ule mstari wa kwanza. Tulisoma siku hiyo, tunasoma tena. Soma.
Ndugu zangu, hamjui?
Ndugu zangu,
Maana nasema na hao waijuao sheria,
nasema na hao waijuayo sheria,
ya kuwa torati humtawala mtu
torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
wakati anapokuwa yu hai, Kwa maana mwanamke aliye na mume
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anakuwa hai,
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
akifa yule mume amefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Si mnaelewa? Sasa unaweza ukafikiri ni mambo ya ndoa ya mwili. Kinachoongelewa hapo, Yesu anapokufa na sisi tulikuwa ndani yake, anaua utu wa kale ili tuingie kwenye utu upya.
Amen.
Tunaua ndoa ya kwanza, sheria.
Na.
Tunaenda kwenye ndoa ya pili, neema.
Amen.
Neema ni ndoa ya pili.
Amen.
Lazima uachane, lazima afe huyu sheria ili uingie katika huyu mwanaume neema, Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi kuwa na wanaume wawili, utakuwa mzinzi. Na kama mzinzi utabarikiwa. Huwezi kutumika na sheria na neema, huwezi kuvichanganya vitu viwili. Lazima uchague kitu kimoja. Kama umeamua kuwa kwenye sheria ya mwili, kaa mzima mzima, usichanganye. Na ukikaa kwenye sheria mia kwa mia, usilaumu kinachotokea kwako, usilaumu magonjwa, usilaumu masikini, usilaumu hata kukataliwa, usilaumu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wameishia tu kusema tunaishi kwa neema. Kuna zaidi ya kuishi kwa neema. Kuishi neema, kumuishi Kristo. Naye Kristo anakufa, anaua utu wa kale, anaua mume, anakufa mume wa kwanza, sheria, ili abaki mume mmoja, neema, Kristo. Ndipo taongozwa na huyo Roho. Naposema tunaongozwa kwa Roho, bila kuwa na neema hautaongozwa na huyo Roho na hautakuwa mwana wa Mungu pia. Soma.
Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi.
Ndiyo. Anaitwa mzinzi.
Ila mumewe akifa, amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi, ajapoolewa na mume mwingine.
Mumewe kifa anakuwa huyu, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye sio mzinzi, ajapolewa na mume mwingine. Neema.
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine,
Kadhalika, ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, mke wa mwingine,
yeye aliyefufuka katika wafu,
yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
kusudi tumzalie Mungu matunda.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Yesu.
Amen.
Unajua neema, na wengi hawaifundishi, pia wanaogopa kwa sababu hawaishi. Ishu ya neema sio kufundisha tu, maisha kwenye kuishi. Na mimi nataka kufundisha uishi, umuishi Kristo.
Amen.
Wewe ni mali ya Yesu.
Amen.
Umefiria, umekufa kwa ajili ya dhambi, unafufuka huku kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Huko watu wanakwepa, kuna mengi huko kwenye neema. Neema sio mchezo. Neema na kinyume. Neema unaweza ukamkanyaga mtu, alafu aliyekanyagwa anasema pole. Kinyume. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni ngumu, na ndio maana wengi lazima waikwepe hiyo. Sio rahisi. Umekanyaga unamwambia pole aliyokanyaga, na umevaa kiatu chako kizuri, haiwezekani. Amina, amina, haleluya. Neema ukiijua, hata kama hujaijua sana, kwa sehemu tu, kuna maisha utayaona. Hakuna pepo la kuchezea. Haya mapepo yanakemewa kila siku, ni kwa sababu watu wamebeba sheria kwenye mioyo yao, na sheria ina hukumu sana. Unaona wanandoa wako kwenye ndoa, wanahukumiana, wanaishi chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini ni mahakimu kwenye sheria. Haleluya. Kwenye sheria hata uishi kwa akili ya namna gani, unaweza ukashindwa kuishi na mke wako hata kama ni mzuri kwenye sheria. Kwenye neema unaweza ukaishi na mwanamke vizuri sana na akili inakuja yenyewe hata kabla hujaambiwa ishi naye kwa akili. Akili inakuja yenyewe kwenye neema, maana ni Kristo. Kwa Kristo kuna akili. Kristo ni akili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niwapa shuhuda siku nyingi, nimewapa shuhuda, ndawapa tena shuhuda nyingine. Sio leo. Ndawapa tena shuhuda yangu. Ninapokufundisha kuna mahali nimepita, sio padogo. Kuna eneo kubwa sana. Na wakati fulani hizi sheria zimechangia hata ndoa nyingi kufa. Na kwa sababu wengi hawajui kwamba kuna neema, anakuambia neema ni kuishi tu, ni upendeleo. Usiishie tu kwenye upendeleo. Neema ni Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So,
Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili,
tulipokuwa katika hali ya mwili,
tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu,
tamaa ya dhambi zilikuwepo kwa sababu ya sheria, zilitenda kazi katika viungo vyetu,
hata mkaizalia mauti mazao.
hata mkaizalie mauti yakawa ni mazao.
Bali sasa tumefunguliwa katika torati,
Bali sasa tumefunguliwa katika torati,
tumeifia hali ile iliyotupinga,
tumeifia hali ile ile iliyotupinga,
ili sisi tupate kutumika
ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho,
katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
si katika hali ya zamani ya andiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria ni mauti. Sheria ina dhambi nyingi, inaficha dhambi nyingi. Sheria, mtu asipokuona mahali popote unapotenda dhambi, sio kosa. Haleluya. Neema hata ukijificha, haujajificha, uko peupe. Neema unapojificha kinyume chake, uko peupe. Sheria usipoonekana kwa watu, wewe una tatizo. Hata kama umesafiri umeenda mbali, kuna jambo unataka kulifanya ni baya. Kama neema iko ndani yako imejaa, nguvu ya Kristo imejaa ndani yako, hautafanya kile kitendo chochote kibaya kinachofanya dhambi, kinachosababisha dhambi, hautakifanya kwa sababu unaanza ndani yako kusikia kukataliwa kuifanya ile dhambi kwa neema.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Sheria haina shida. Sheria, Jumamosi unaenda kwa mganga, Jumapili upo kanisani. Sheria mnaimba praise pamoja, ndani yenu mko mbalimbali. Sheria mmevaa sare, ndani yenu mko mbali, kila mtu ana cha kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neema inakukatalia.
Hallelujah.
Neema inakataa.
Amen.
Ukija mahali hapa unaimba praise, kama ndani yako kuna vitu vimejaa, hawezi kutoa sauti ambayo itawabariki watu.
Amen.
Watu hawabarikiwi na sauti yako.
Amen.
Kwanza wanakushangaa na kuona kama ni sanamu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani neema hiyo iingie kwako.
Amen.
Pokea hiyo nuru.
Naipokea.
Neema ni nuru.
Amen.
Neema ni afya.
Amen.
Neema ni uzima.
Amen.
Neema ni Kristo.
Amen.
Ndio maana makanisani nimesema, narudia kusema, mtu anaweza akaja kanisani kipindi cha maombi, utaona huyu mtu wanaomba, wakaomba, wanaomba, wanaomba, wakimaliza Anasema anashangaa fulani alikuwa niangalia ninapoomba, kumbe na wewe ulikuwa unaangalia. Umejuaje alikuwa anakuangalia kama wewe ulikuwa uangalie? He, fulani wakati tunaomba pale anazitengeneza nywele zake. Umejuaje kama anatengeneza nywele zake kama wewe ulikuwa rohoni? Haleluya. Ana sheria. Na kuna watu watakutengenezea ushahidi kwamba ni kweli hata mimi nilimuona, kumbe wote hamkuwa mnaomba, mlikuwa mnachunguzana. Sheria. Mimi kuna mtumishi mmoja, mwimbaji mmoja nampenda sana. Anaitwa, namtaja jina lake, ni mwimbaji nampenda. Natamani siku moja nimwalike hapa. Anaitwa Zoravo.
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 Amen.
Yule ananifurahisha.
Amen.
Yuko yule safi. Situmpigie hata makofi. Hii kwa wanasheria wataikataa tu. Yaani kumtaja tu wanaikataa. Ah, yule amechanganyikiwa. Ona nywele zake. Yule yuko vizuri hata kuliko mwenye nywele nzuri.
Amen.
Na Mungu ambariki, amuinue kwa jina la Yesu. Zoravo kokote aliko nambariki. Alafu namuhitaji hapa na aje hapa. Wangapi nasema tumhitaji aje hapa? Atatusikia YouTube. Tunamhitaji Zoravo hapa.
Amen.
Tena asichane nywele zile, asichane.
Amen.
Vile vile. Tunataka aje kama alivyo vile vile.
Amen.
Nampenda. Nampenda sana. Huwa namfuatilia.
Yeah. Vigelegele kwa neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu tunatutosha. Alafu tunaimba sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Wale sina cha kuwaonesha ila neema yako, neema yako. Kanisa la Mungu wote, sina
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako
neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia
Sina cha kujisifia
ila neema yako
neema yako
yanitosha. Sina cha kujigamba
Sina cha kujigamba
ila neema yako yanitosha.
neema yako
Sina cha kuwaonesha
Sina cha kuwaonyesha
ila neema yako
neema yako yanitosha.
Sina cha kujivunia
Sina cha kujivunia
wewe bila neema yako yanitosha.
neema yako
Sina cha kujisifia
Sina cha kujisifia
ila neema
neema yako
yanitosha. Sina cha kujigamba
Sina cha kujigamba
ila neema
neema yako
yanitosha. Alafu sina cha kuwaonesha ila neema yako. Wote kwa sauti ya juu, neema yako yanitosha, neema
neema yako
yanitosha, neema yako
neema yako
yanitosha, neema
neema yako
yanitosha, neema yako
Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu.
Niondolee kiburi,
Niondolee kiburi, e Bwana wangu.
nipe moyo wa saburi,
Nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu.
niondolee mashindano,
Niondolee mashindano, e Bwana wangu.
niumbie moyo safi,
Niumbie moyo safi, e Bwana wangu.
nikutumikie,
Nikutumikie siku zote.
nijalie unyenyekevu,
Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu.
niondolee kiburi,
Niondolee kiburi, e Bwana wangu.
nipe moyo wa saburi,
Nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu.
niondolee mashindano,
Niondolee mashindano, e Bwana wangu.
Yesu, niumbie moyo safi,
Niumbie moyo safi, e Bwana wangu.
ili nikutumikie. Juu zaidi, juu zaidi, mwambie Bwana neema ya
Nikutumikie neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha.
neema ya ukiwa unaruka juu, mwambie Bwana neema ya
Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha.
neema ya tumalize mara ya mwisho,
Neema yako yanitosha.
neema ya
Neema yako yanitosha. Neema yako
alafu tucheze vigelegele kwa Yesu na neema yake tu.
Asante, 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 asante.
Yeah.
Haleluya. Huyu bwana tumeona tu hata wimbo wake tucheze kidogo. Tunampenda eh? Wangapi wanampenda? Jesus. Kwenye sheria hutampenda, hata anaposema nampenda, kuna watu wanaposema nampenda hawatanipenda. Usinipende. Yesu alishanipenda, wewe usinipende. Na usiponipenda dhambi iko kwako. Maana agizo lazima unipende, hata usiponipenda agizo ni kunipenda, utake usitake, vyote kwako, wala sikulazimishi, sikulazimishi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sheria imewafunga watu, wako kifungoni kwenye vitu vya mwili, mavazi na kufuatiliana kila siku, huyu yuko na nani, amepita wapi, anafanya nini, anaendaenda, mbona anapita sehemu ya vilabu. Sasa asipite vilabuni, kuna watu wanatakiwa kuokoka wako kilabuni, utawapateje hao? Lakini sheria kazi yake, unapohukumu lazima ufukuze. Unafukuza tu, unafukuza, utafukuza wangapi? Sheria. Haleluya. Watu wameishi kwenye hukumu kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo katika hali ya macho ya kawaida, kwa wengi sana wanamwangalia yule Zoravo kama mtu ambaye ana Mungu. Sasa ana Mungu kuliko hata huyu anayesema.
Naam.
Ukiona mtu anasema vibaya, yeye ndio hana Mungu. Mwenye Mungu hana maneno mengi, ana neno.
Amen. Moja.
Mimi nampenda yule. Mtu anajifanya mstaarabu, yeye anajiona yeye ndo anajua sana kuliko vyote. Mimi huyo Zoravo. Najua leo tumemtaja sana, anasikia. Anasikia. Na aanze kusikia leo, ajue anapendwa, tunampenda hapa. Hapa New Jerusalem City tunampenda. Sasa tumalize kwa kusoma Warumi 8 mstari wa kwanza.
Warumi 8.
Anza mstari wa Warumi 8 mstari wa kwanza. Tumalize kwa kusema hayo.
Amen.
Ehe.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
walio katika Kristo Yesu. Amen.
Ehe.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima wa milele ule ulio katika Kristo Yesu
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima wa milele ule ulio katika Kristo Yesu umekuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Amen.
Wewe unakaa kwenye hukumu, unahukumu watu na wewe mwenyewe unawahubiria mitaani, unatembea kuambia wewe unafungua kanisa, unaenda unafikiri utakuta wote watakatifu. Unakuta wavuta gosho. Kuna watu wanavuta gosho mpaka macho hayaoni. Kuna mtu nywele ananyolea chupa. Kuna mtu anarewa kuliko kawaida. Na huwa mara nyingi unaona wanaenda kuwakusanya, anasema Yesu anakutaka kama ulivyo. Akiingia anamhukumu. Wakizidi tu washirika, anageuka, anaanza kuhukumu, anaanza kuangalia mapungufu yake. Lazima wewe uishi neema ili uweze kutoa hicho.
Amen. Amen.
Neema haishindwi. Kama umeweza kumkokotoa mitaani, umeenda kuwahubiria, umewatangazia kwamba unafungua kanisa, na unafungua kanisa la watakatifu. Makanisa yote ukifungua ya watakatifu utampata mtakatifu hata mmoja. Tunafungua makanisa watu wenye dhambi ili wafunguliwe, wawe huru.
Amen. Amen.
Sheria ya Roho inaweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sheria ya Roho ni neema. Haleluya.
Amen.
Sisi tunasema vaa vyovyote ila usivue, usiwe uchi, lakini usitende dhambi.
Amen.
Sasa hivi kuna watu wako mitandaoni, najua wataisema kidogo. Watu wanaovaa suruali wanaona hawana Mungu. Akiona mtu amenyoa kakiduku kamekaa hivi, hana Mungu. Sasa anayesema ndio hana Mungu mara mbili.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Yesu akasema sikuja kuwakomboa ambao walio watakatifu, nimekuja kuwatoa wenye.
Amen. Waliopotea.
Unawatenga, unawafukuza waende huko mitaani. Kesho unaweka mkutano wa Injili, unataka okoke nani?
Ulio.
Kama umewafukuza 10, kuna nyuma yake kuna 90.
Yeah.
Yesu. Na mtu anasema kama asikii, nafukuza kama asikii. Wewe ulisikia? Inawezekana umekuwa mchungaji, unachukua kanisa kwa baba yako ulitoka kwa kiburi. Sasa umepata kiburi pia baada ya kuona watu wameongezeka. Kiburi kinainuka. Wala sio Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunataka Mungu atubadilishe.
Amen.
Mungu awabadilishe.
Amen.
Mungu atubadilishe.
Amen.
Wewe uko huru.
Jesus.
Wewe uko huru.
Amen.
Rudia kusoma hiyo. Rudia kusoma hiyo Warumi 8:1.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya dhambi juu yao walio.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika Kristo Yesu,
juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi.
imeniacha huru, imekuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen. Na mauti. Amen.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Amen. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
ili maagizo ya sheria ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Amen.
Unamfuata nywele za Zorabu, unaacha kumfuata Yesu akupe uzima.
Amen. Amen.
Sasa ataenda kwa spidi kubwa yule mtu ataenda sana.
Amen, amen.
Ataenda sana kwa sababu gani? Wanahukumu nywele. Haleluya.
Amen.
Kuna wachambuzi anasema anachambua na maandiko yote na kufunika tu. Wewe chukua maandiko yako yote ya kumgeuka kwamba yatakugeuka tu. Ndio raha ya neema. Unachosema kibaya kinakugeuka. Kwani amekuambia wewe mlani, hata kama wewe unaona ni nguvu nyingine, wewe unayemtazama unaona ni nguvu nyingine. Wewe una nguvu ya Mungu na umekiona kicho kwenye nywele, si ukitoe, si utoe kimya kimya. Sasa unamtangazia nani kwamba yule hana Mungu? Yeye au watu wanaofuata? Inakuja wivu. Umeona watu wanakuja, wewe huna watu, kwa nini unamfuata na nywele?
Wivu.
Wivu huo. Haya ni mawivu. Roho ya wivu shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi wadada ukiona mwenzako amesuka nywele, mpongeze.
Amen.
Usianze kusema hizi sio za umu. Amenyoa nywele. Kwanza utasema hayo, huo muda unaotoa wapi? Umekuja kwa ajili ya hicho? Umekuja kufuatilia nywele za huyo?
Hapana.
Kufuatilia mavazi? Umekuja kufanya nini? Kuitaka nguvu ya Mungu. Kumtaka Roho wa Mungu aingie ndani yako, aingie ndani yetu.
Amen.
Akiingia ndani yetu anabadilisha historia ya maisha.
Amen.
Yesu.
Amen.
Mimi nimefanya kituko kikali sana. Kilishangaza. Sasa sikisemi leo. Nakuja kusema kile ikiwa kituko. Kile kwa kituko kikali. Niwaambia kuna vituko vinaweza vinakuonyesha wajue hata watumishi wa Mungu wa kweli utawajua.
Naam.
Usione mtumishi wa Mungu yote anafanya hivi na wewe ukajiachia. Hamna kujiachia. Kaa vizuri na Roho wa Mungu wewe. Usijiachie mzima mzima. Kaa vizuri na Mungu wako. Umeamua kukaa na Yesu, kaa vizuri ili usipigwe. Maana unaweza kupigwa mpaka ukaacha wokovu. Ili usipigwe kuacha wokovu, kaa vizuri wewe na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebakiza mstari mingapi?
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kwa maana wale waufuatao mwili
Maana wao wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili,
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho
bali wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wala wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa kwake.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Mstari wa 11.
11.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Basi ikiwa kama hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Basi ikiwa kama hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo, kwa maana
Kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, Mwataka kufa, bali mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Mwataka kufa. Kiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wote wanaongoza na Roho na wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ukiongozwa na sheria, yani hata sio mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto hata chokolaa afadhali. Au chokolaa kiroho eti. Haleluya. Yesu. Yaani ukiongozwa na mambo ya mwili, na ukiona mtu, nilisema ukiona mtu anaongea ongea ovyo, usipate shida, usihangaike. Huyo umri wake, hebu mlete hapa huyo. Njoo. Haleluya. Njoo na mama nani? Mama. Njoo.